Shekhe anasema ma yahrumu ala aljunubi, mambo ambayo ni haramu kuyafanya kisheria mtu akiwa na janaba. Kisheria mtu akiwa na janaba kuna mambo hatakiwi kuyafanya. Shekhe anasema wa yahrumu ala aljunubi khamsatu ashya, mtu akiwa na janaba ni haramu kufanya mambo matano. Ahaduha, moja ya mambo hayo matano, as-sala, ni kuswali, farudhan au naflan, swala ya faradhi au swala ya sunna. Ni haramu kwa mtu mwenye janaba kuswali swala ya faradhi au swala ya sunna. Na hivyo hivyo kama jana tulivyoona kwamba mwanamke mwenye hedhi na nifasi haswali faradhi au sunna, wayulhaqu bihi siyatu tilawa wa siyatu shukr. Mtu mwenye janaba hawezi kusujudu sijati tilawa wala hawezi kusujudu sijati shukr, kwa sababu zimeunganishwa na swala. Kwa hiyo hata kama umemsikia mtu amesoma aya ambayo ni sunna kusujudu, we madhali una janaba huwezi kusujudu. Au jambo lako limetimia unataka kusujudu sijati shukuri na hali una janaba huwezi kusujudu sijati shukuri. Kwa hiyo moja ni swala. Wathani, na jambo la pili ambalo ni haramu, qiraatul Qur'an. Mwenye janaba ni haramu kusoma Qur'an. Kwa hadithi ya Ali radhiallahu anhu, Ali anasema hakuna kilichokuwa kinamzuia Mtume kufanya adhkari au kusoma Qur'an isipokuwa janaba. Janaba lilikuwa linamzuia asome Qur'an. Haya, ikiwa mtu ana janaba, maji ya kukoga hana, mchanga wa kutayamam hana, katika madhehebu ya Imam Shafi lazima utayamam kwa mchanga. Muda wa swala umefika, umeondoka muda, ametafuta mtu huyu maji na mchanga amekosa, mpaka muda wa swala umebaki wa kutekeleza hiyo swala tu, muda uishi. Huyo mtu itamlazimu waswali, fattaqullaha mastata'tum, itamlazimu waswali katika hali aliyokuwa nayo. Je, wakati wa kuswali atasoma suratul Fatiha? Atasoma suratul Fatiha kwa sababu kusoma Qur'ani ndio tu jambo la pili, ni haramu kwa mtu mwenye janaba kusoma Qur'ani. Sasa huyu kabanika, anatakiwa aswali. Imamu Rafi anasema hatasoma Qur'ani, ataleta adhkari, ataleta adhkari zenye ukubwa kama surati Al-Fatiha, kwa sababu anasema uharamu wa yeye kusoma Qur'ani huko pale pale. Imamu Nawawi anasema atasoma Qur'ani kwa sababu ya udharura wa ile swala, kwa sababu ya udharura wa ile swala. Kwa hiyo ana janaba, lakini madhali kaingia kwenye swala atasoma Qur'ani. Haya ni maneno ya Imamu Nawawi. Imamu Rafi anasema hapana. Imamu Rafi ni mkubwa kuliko Imamu Nawawi. Imamu Rafi mutakaddim ametangulia, alafu akaja Imamu Nawawi. Kwa hiyo utaona kauli ya Imamu Nawawi inakuwa ima ni kauli ya Rafi au ya Nawawi. Kwa hiyo mashehe wawili wamehtilafiana.
Mmoja anasema hakuna kusoma, utaleta adhkari, na mwingine anasema hapana, utasoma Suratul Fatiha hivyo hivyo. Sijaona rajih kwenye hii ni nini, pamoja kwamba akisema Imamu Rafi na ikisema Imamu Nawawi, mara nyingi inachukuliwa kauli ya Imamu Nawawi, mara nyingi, sio mara zote, mara nyingi inachukuliwa kauli ya Imamu Nawawi. Kwa hiyo wathani, na jambo la pili ambalo linakatazwa kufanywa kwa mtu ambaye ana janaba, qiraatul Qur'ani, ni kusoma Qur'ani. Na tukisema kusoma Qur'ani, hata kutamka herufi moja ya Qur'ani utahesabika umeisoma, ya harum, ni haramu. Lakini ukiwa unajua na unakumbuka. Ikiwa wewe una janaba lakini umesahau kama una janaba ukasoma Qur'an, hapa upati dhambi, maanake umesahau. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Kalamu imenyanyuliwa kwa watu watatu waandiki, mmoja wao anisian, ni kusahau. Ikiwa mtu kasahau kasoma Qur'an naye ana janaba lakini kasahau, au ataruhusiwa kusoma Qur'ani ikiwa ni adhkari kama tulivyosema jana. Ni mtu ana janaba lakini anataka kuendesha gari, sawa, anasoma subhana alladhi sakhara lana hadha. Hasomi kwa maana ya Qur'ani, sio kwa nia ya Qur'ani. Akisoma kwa nia ya kusoma Qur'ani, athima wa yahrum, atapata dhambi kwa sababu amefanya kitu haramu. Lakini akisoma kwa maana ya dhikri anaruhusiwa. Sawa, umepata janaba na wewe unaona uvivu kwenda kuoga, lakini ndio unataka kulala, ukasoma Ayatul Kursi, ukasoma Amana Rasul, hizi unazisoma kwa maana ya dhikri, au zisomi kwa maana ya adhkari. Ukiwa utanuia mambo yote mawili, yani umenuia usome adhkari na hapo hapo usome Qur'an, unapata dhambi kwa kule kunuia kusoma Qur'an. Sisi tumeelewa? Sawa. Anasema ghaira mansukhi tilawa. Sawa, ghaira mansukhi tilawa, akisoma Qur'ani ambayo haijafutwa kusoma kwake, Qur'ani ambayo haijafutwa kusomwa kwake. Sawa. Kuna Qur'ani hukumu yake imefutwa, lakini aya inaendelea. Sawa. Kuna Qur'ani hukumu yake imefutwa, lakini aya inaendelea kusomwa. Ni ipi hiyo? Aya ya pombe. Ziko aya za pombe zile za mwanzo, hukumu zake zimefutwa, lakini Qur'ani inasomwa. Aya moja kabla ya mwisho mwisho mwa Suratul Baqara, amana rasul ma unzila, kabla ya aya hii ya mwanzo yake la sawa, ile ni mansukhu alhukm, lakini tilawa ipo. Kwa hiyo shekhe anasema aya yoyote ile, hata kama hukumu yake imefutwa, lakini madhali kiraa yake ipo, ni haramu kuisoma kwa mtu mwenye janaba. Sawa. Na kuna aya zingine zimefutwa, lakini hukumu zake zimebaki. Kuna aya zimefutwa kusomwa, lakini hukumu bado ipo.
Kama ayatu rajmi, aya za kupiga mtu mawe mzinifu aliyekwisha oa. Haya ilikuwepo, lakini musiha, ilifutwa kiraa yake, lakini hukumu yake bado ipo. Sisi tumeelewa? Kwa hiyo ikiwa ni mansuhu tilawa, kisomo chake kiishafutwa, ukasoma ile ambayo taishafutwa, haingii hapa, haingii kwenye uharamu, haingii kwenye uharamu. Anasema ayatan kanat au harfan, ni haramu kusoma aya kamili au kusoma herufi moja katika Qur'ani, sirran au jaharan, uwe uisome hiyo Qur'ani kwa siri au wazi kabisa, vyote ni haramu kufanya kwa mtu mwenye janaba. Anasema wa kharaja bil Qur'ani at-Taurat wal Injil. Sheikh amesema ni haramu kusoma Qur'ani, lakini Taurati na Injili unaweza kusoma hata ukiwa na janaba. Kwa nini? Kwa sababu hii inakuwa ni mansuku. Sawa? Kwa kuwepo Qur'ani, Taurati na Injili zimefanya nini? Wakati wake umefanya nini? Umepita. Kwa hiyo ukatazwe kuisoma Taurati au Injili hata kama una nini? Hata kama una janaba.